إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، إنه التوحيد يا عباد الله. Ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, barakallahu fikum. Jambo la tauhid ni jambo zito ambalo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwafikishia umma wao. Kila mtume awafikishie watu wake na kuwafanyia da'wa na kuwalingania katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akionyesha umuhimu wa jambo la tauhid, amechukua nafasi kubwa katika umri wake wa utume akilingania umma wake katika tauhid, akiwalingania watu wazima, bali pia akiwalingania vijana ili kuwalea na kuelekeza katika jambo muhimu, jambo la tauhid. Ibadallah, katika hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال لي: يا غلام إني أعلمك كلمات. الحديث. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyopokelea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akionyesha jambo la tauhid kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitilia umuhimu katika kuwafundisha watu wazima na hata vijana. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema: kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman, nilikuwa nyuma Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja katika kipando. Faqala li ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, hakika mimi nitakufundisha maneno. Ihfadhillah yahfadhka wahfadhillah tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ewe kijana, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakuhifadhi. Maana chunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha katika taa, basi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye pia atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utampata Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukuhifadhi. Kisha akamwelekeza, idha sa'alta fas'alillah, unapomuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala.
Jambo la dua mwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema niombeni nitawaitikia maombi yenu. Idha sa'alt fas'alillah wa idha ista'ant fasta'in billah, na unapotaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekeza ibn ammi yake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika masala anayotaka, katika haja zake, na pia katika kutaka msaada amtake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamweleza jambo ambalo wengi wetu wameghafilika nalo, bali pengine mtu akamlaumu mwenzake kuwa ni sababu ya jambo kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam anabainisha jambo hili. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Akamweleza, najua lau kama watu wote watakusanyika katika kunufaisha wewe, basi hawawezi kunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia kwa likupate katika manfaa. Wa in ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, na lau kama atakusanyika watu kwa ajili ya kukudhuru wewe, basi hawezi kufikishia madhara kama hayo isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia katika madhara ya kupate. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza kuwa kalamu zishanyanyuliwa na nyaraka zimekauka, bimaana maandishi Allah subhanahu wa ta'ala, aqdarillah zishakamilika. Allah subhanahu wa ta'ala ashakadiria makadirio ya waja wake katika manfaa na madhara ambayo atawafikia viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika na ashakamilika. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam akionyesha ukamilifu wa sheria Allah subhanahu wa ta'ala katika itikadi zake na katika ahkamu zake za kisheria za ibadati mbalimbali, ni kuwa jambo hili limekamilika, Allah subhanahu wa ta'ala amelikamilisha. Hadithi aliyopokea Abu Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innal halala bayyinun, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, na baina ya halali na haram, katika yale ambayo ni halali na haram, taa na maasiya, basi baina yake kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia ni yenye kutatiza kwa ajili ya kuwatahini waja wake. Je, watafata Mafundisho ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, ama watawakhalifu. Wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mambo haya yenye kutatiza watu wengi wameghafilika nayo ama hawayajui. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza, faman ittaqa shubuhat, yeyote mwenye kujiepusha na mambo yenye kutatiza akafata katika adilla ambayo ni muhkama, adilla ambazo ziko wazi katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakika huyu amehifadhi dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram, na yeyote mwenye kufuata mambo yenye kutatiza akawa anafuata shubuhat katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo hayako wazi yahitajia wanachuoni waweze kuyaeleza mambo hayo ili ijulikane haki kutokamana na batil, basi yeye akawa anaingilia mambo kama hayo pasi na ilmu, basi hakika yeye ameingia katika haramu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Kwa hiyo mja hatakii kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakana aende katika kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul amantu billah thumma istaqim, sema nimuamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha usimame katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat salaha aljasadu kullu, kitakapotengenea kikawa kisafi, kikaelekea katika ilmu nafi' wal amalu salih, kikawa na aqida sahiha, basi kipande hicho cha nyama kikiwa katika hali kama hiyo, basi mwili mzima utatengenea. Maana moyo wa mja unapokuwa katika hali safi, hali ya kutengenea, basi unakuwa mja kama yule anakuwa aelekei isipokuwa katika taa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kitakapoharibika kipande hiki cha nyama, basi mwili mzima nao pia utaharibika. Ala wa hiya alqalb, nayo kipande hiki ni moyo wa mwanadamu ambayo ndiyo mashini ama ndiyo katikati ama chimbuko la amali za mwanadamu anazozifanya na harakati zote katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha katika hadith aliyopokea al-Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha inna Allah la yanzur ila ajsamikum wala ila suwarikum, Allah subhanahu wa ta'ala hatizami mili yenu wala sura zenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini anatizama nyoyo zenu na vitendo vyenu. Ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.